Amenituma nielekee Betheli. Bwana amenituma nielekee Yeriko. Bwana amenituma nielekee Yordani. Ananiambia sikiliza, kama Bwana aishivyo mzee na roho yako ishivyo, sitafanyeje? Lakini haitoshi, ukiachana na Elia bado wana za manabii nao wanalia. Hivi una habari, unajua ya kwamba Bwana atamchukua bwana wako asiwe mkubwa wako? Anaambia sikiliza, anajua, nyamazeni, haiwahusu. Sikiliza, tuko katika safari ya ukombozi, na katika kanisa sio kila mtu ni msafiri. Mchungaji unaongeaje? Ngoja nikwambie, tuko katika safari ya ukombozi. Ndani ya kanisa sio kila mtu ni msafiri. Kuna wengine wamekuja kanisani kukukatisha tamaa. Ukifanya unasema hii utaiweza wewe, unajifanya kanisa ni lako, wewe unajifanya ndio umeliweka kanisa mabegani mwako. Sikiliza, watu wana maneno, ila Mungu ana neno la kukuambia kwa ajili yako. Usisikilize sauti za mashabiki. Njiani katika safari hii wapo wacheza mpira mashabiki, wao waingie uwanjani wao ni kelele. Hey, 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 hey. Kama laiti Elisha angemsikiliza Elia, leo asingekuwa nabii ambaye anategemewa katika Israeli. Laiti angewasikiza wana za manabii, unajua bwana wako atachukuliwa, asiwe mkubwa. Ananiambia sikiliza, najua, nyamazeni. Umekuja kanisani peke yako, mwambie Mungu awe mshauri wako mkuu. Simama. Mimi nimekaa kwazwa, nimetendewa vibaya, mimi kanisani naacha. Sikiliza, hakuna mtu aliyekuongoa ukaja hapa. Watu wamefanya juhudi za kukuhubiri, lakini aliyekuleta ni Kristo mwenyewe. Anajua namna ya kukulinda ukiwa kanisani. Anajua namna ya kukusaidia ukiwa kanisani. Na juzi Pastor Mbwambo tulikuwa kwenye Jubilee alisema, sikiliza, alinukuu sehemu moja akasema, ni afadhali kufa na magonjwa ukiwa Yerusalemu kuliko kupona ukiwa Babeli. Narudia, sikiliza, ni afadhali kuteseka na magonjwa ukiwa Yerusalemu kuliko kutesekea kukupona ukiwa Babeli. Kanisani ndiyo sehemu salama. Hata kama maisha yatakuwa ni magumu kiasi gani, hata kama mambo yatakuwa hayaeleweki, wewe dumu Yerusalemu, ndipo kwenye ukombozi. Oh, mimi nimekatishwa tamaa sana. Oh, watu hawakupendi. Akikupenda Mungu inatosha. Hao wengine hata wasipokupenda wanakupi, kuna shida gani? Acha. Akikupenda Mungu inatosha. Sijui mnanielewa. Mwambie jirani yako, hivi umeelewa kwanza hiyo wewe? Tuko njiani, majaribu yapo. Kuna wengine watakubeza njiani. Ujue katika safari ya ukombozi na mambo mengi. Ndio maana utagundua safari yetu ya ukombozi haina tofauti na safari ya ukombozi ya wana wa Israeli. Njiani wengine wananungunika, hey, Musa, ulitutoa kule utuue. Wewe nani amekwambia nataka kukuua? Sisi kule tulikuwa tunakula nyama. Hey, kwa hiyo. Lakini wakati huo Mungu anawaandalia ukombozi. Wao wanafika sura 33 kitabu cha Kutoka, wanatengeneza ndama ya dhahabu. Sasa huyu ndio Mungu wetu. Kwa hiyo huyu aliyewatoa nchi ya Misri hamuelewi. Aliyowapatia chakula hamuelewi. Hata na maana hamuelewi. Unajua kuna wakati tunashindwa kumuelewa Mungu anayetuhudumia. Alafu tunatamani Mungu tunayemshika hivi. Mungu wetu hata kama haonekani kwa macho yetu, lakini anaonekana katika utendaji wa kazi zake. Njiani katika safari ya ukombozi maneno ni mengi. Sikiliza, mashabiki. Si unajua kazi ya mashabiki? Hey, kumbe halijaingia. Kumbe sio goli. Ukichanganyikiwa unapiga mpira nje. Shughuli inaharibika hapo. Tuko katika safari ya ukombozi. Njiani usisikilize sauti za mashabiki, sikiliza sauti ya Mungu. Ile ndio inakuelekeza katika ukweli utakao kuweka huru. Niliwaambia yako mangapi watakatifu? Hili la ngapi? Au tuishie hapo tumemaliza? Jamani, nini tena? Jambo la nne. Jambo la nne. Sio kila ushauri ni wa kufanyia kazi. Jifunze kumuuliza Mungu atakushauri cha kufanya. Kama Elisha angemsikiliza Elia, huenda asingekuwa nabii katika Israeli mwenye roho ya Elia maradufu. Pima ushauri. Kuna wengi wamepotea kwa mashauri ya watu. Mruhusu Mungu awe mshauri wako mkuu. Narudia tena, sio kila ushauri ni wa kuufanyia kazi. Jifunze kumuuliza Mungu atakushauri cha kufanya. Kama Elisha angemsikiliza Elia, huenda asingekuwa nabii katika Israeli mwenye roho ya Elia maradufu. Pima ushauri. Kuna wengi wamepotea kwa ushauri wa watu. Mruhusu Mungu awe mshauri wako mkuu. Elia anamwambia Israeli, kaa hapa. Bwana amenituma niende Betheli. Anambia mzee, sikiliza, wewe kweli nabii na tunakuheshimu, lakini kwenye hili unipate. Wewe waswala kubaki mimi sipo.
Wana wa manabii nao wanasema, bwana hivi unajua, nikana kwamba nikaushauri fulani hivi, hivi unajua bwana wako ataondolewa. Sikiliza, najua nyama. Wazungu wanasema accepting everything as it comes, it is a madness. Kukubali kila linalokuja kama lilivyo, huo ni ujinga. Mungu ametupa milango ya fahamu. Mungu ametupa utambuzi. Mungu ametupatia akili. Pima vitu, sikubali kubali tu kila ushauri. Kuna mishauri mingine ni ya kukuteketeza. Kuna wakina mama, ngoja niongee na wakina mama, hii imekuwa ni janga kwao kanisani. Kuna wakina mama hata kijana wa watu akipata kamchumba hapo au binti amepata mchumba, wakina mama wanamwangalia, wanamtazama, mama, mama yangu, nimekuja bwana, unampata ndio huyo kijana. Ah, wewe umeshaisha. Binti akiona mama amepiga kibwebwe na amegeuka, kwa sababu kweli hapa nimeisha. Wanaume na wanawake vijana leo wamepoteza ndoa zilizo bora kwa sababu ya ushauri wa wazazi wasiomcha Mungu. Wamepewa shauri mbovu ambazo zimewabomoa. Lakini kumbe wengine wanatoa ushauri, mama anamkataza kijana asimuoe binti, wakati huo anamtengenezea binti yake yeye ndo aolewe. Baba, yuko binti. Ila kuna huyu wa kwangu hapa naye yupo. Yupo. Yupo ndiyo, nilimuona huyu. Lakini mama alishasagia kunguni. Binti wa watu wamepoteza. Tumepoteza waume na wake walio bora kwa sababu ya ushauri wa wazazi wasiomcha Mungu. Na wewe kijana usikubali kubali tu. Tena mama nani amesema, mama nani ni nani? Mwambie Mungu, piga magoti, mwambie Mungu kama huyu ni wa kwangu nipatie. Hata kama na madhaifu, ili mradi amekupatia Mungu anajua namna ya kumrekebisha. Okay, na mama wengine na vijana wengine wapo kwenye ndoa. Ndoa ni changa, zinaonekana kuwa na changamoto katika sehemu za mwanzo kwa sababu kila mtu anamsoma mwenzake. Anaenda kumweleza kina mama, mimi wewe ningeshaachika. Mwambie mama, sikiliza, acha wako kwanza afu na mimi ndo nikaache wa kwangu. Kijana anaenda kuacha wa kwake wakati yeye mama akienda kanisani anaona mama anadunda na mume wake tu na kipochi chake. Binti wa watu ndoa imekufa. Kijana ndoa hamna. Sikiliza, kabla hujafikiria kumwacha mume au mke wako, mtu anayekushauri uache, mwambie acha wa kwako kwanza. Sio kila kitu kinachokuja wewe unaswela tu. Acha, ua, tukana. Jamani. Pima vitu. Mungu amekupatia uwezo wa ufahamu. Amekupatia akili. Chuja. Wengine vijana wamepoteza biashara nzuri. Kwa kumbe mtu anaona, usifanye hiyo, fanya hii. Kumbe biashara ilikuwa na mwelekeo. Wengi wamepoteza vitu vya thamani kwa sababu ya shauri zisizokuwa na msingi. Huenda Elisha angemsikiliza Elia, leo asingekuwa nabii ambaye tunamsoma mwenye nguvu katika Israeli. Na wengi tunajifunza kulingana na Elisha na namna alivyotenda. Kila mtu yuko katika safari. Ndani ya safari kuwa mwangalifu, usije ukapokea kitu ambacho kitakuharibu. Zaidi ya yote, mimi nawakumbusha, kama ni ushauri, pokea mengine, yachuje, yapitishe. Lililo jema chukie. Ukiona hili ni baya, achana nalo. Mwisho kabisa mwambie Mungu awe mshauri wako. Yeye atakushauri yaliyo bora na mazuri. Sio una swalo tu, kila kitu twende. Binti, wewe huyo. Hivi unamjua huyo kijana huyo? Mpaka wazazi wamemshindwa. Jamani, tena wazazi wamemshindwa. Mbona tunawahudumia? Mbona tumuone ndo anawaletea. Mbona hata nyumba iliyojenga yeye ndo kajenga? Sasa wamshindweje tena? Mbona kama kuna matatizo hapa? Yaani fike mahali Mungu ametupatia akili. Tuzitumie akili zetu vizuri. Mungu ametupatia maarifa. Na moja kati ya vitu vinavyotofautisha sisi na wanyama ni uwezo wa utambuzi. Ya kwamba hili ni jema, hili ni nini? Na ndio maana Biblia inasema tazama naweka mbele uzima au ya kupaswa fanyeje? Uchague. Nguvu ya uchaguzi. Lazima ifike mahali tuwe na uwezo wa kuchagua vilivyo bora. Mwambie ndugu yako uwe na uwezo wa kuchagua vilivyo bora. Yaani kuna wengine hata kuchagua vilivyo bora hawataki, sasa sijui wanataka nini. Haya, utachagua unachokitaka. Jambo la tano. Jambo la ngapi nimesema? La ngapi? Sawa, kama unanielewa mpaka hapo hebu sema amina kwa nguvu. Kumbe tuko pamoja. Jambo la tano. Tenganisha nyakati za kujifunza na nyakati za kufanya ulichojifunza. Nyakati za kujifunza, jifunze na furahia ulichojifunza. Na wakati wa kufanya, fanya na furahia kufanya ulichojifunza. Na usiwe na haraka ya kufanya kama hujajifunza. Napenda sana kujifunza hata zaidi ya kufanya.
Ni heri kuwa mjinga kuliko kuwa mpumbavu. Hey, mchungaji unasema? Narudia tena. Narudia tena kwa niaba yako. Tenganisha nyakati za kujifunza na nyakati za kufanya ulichojifunza. Nyakati za kujifunza, jifunze na furahia kujifunza, na wakati wa kufanya, fanya na furahia kufanya ulichojifunza, na usiwe na haraka ya kufanya kabla hujajifunza. Napenda sana kujifunza hata zaidi ya kufanya. Nasema hivi, ni heri kuwa mjinga kuliko kuwa mpumbavu. Kuna wengine wanasema, yaani kamchungaji kadogo kanatutukana hivi hivi haka. Jamani, sasa mjinga na mpumbavu ni tusi. Biblia inasema mpumbavu husema moyoni mwake hakuna nani? Mwanamke mjinga huibomoa nyumba yake kwa mikono. Kwa hiyo Biblia nayo inatukana. Ukiona maneno yako kwenye Biblia yana maana. Halo? Sikiliza. Wako Yordani, ngoja niwaelezee vizuri. Hii ni Yordani mbele pale. Na niwakumbusha kwamba Yordani ni mto na hakuna pa kupita, si tunafahamu hilo. Elisha yuko nyuma ya Eliya anaangalia, huyu jamaa atafanyeje? Biblia inasema Eliya akalichukua vazi, akayapiga nini? Yakafanyeje? Alafu Biblia inasema hao wawili wakavuka. Wanapovuka bahari, mto Yordani umerudi ukajifanyeje? Ukajifunga. Sijui mnanielewa vizuri? Unapojifunga mbele Eliya anachukuliwa kwenda wapi? Mbinguni. Anabaki Elisha. Na ndio maana Elisha analia, baba yangu, baba yangu, inakuweje? Yuko wapi Mungu wa Eliya? Mbona kama sielewi? Ninarudije upande wa pili? Lakini ngoja niwaambie, ndio maana alipewa vazi. Aliomba roho, lakini hakupewa roho. Alipewa vazi kwa sababu alikuwa katika nyakati za kujifunza. Na nikana Mungu alitaka aone ya kwamba je, ataelewa namna ambavyo Eliya alitenda katika Yordani? Kitu pekee alichoachiwa ili arudi ng'ambo ya pili, aliachiwa vazi tu. Kwa sababu kwa habari ya roho ni kazi ya Mungu mwenyewe. Ila katika kujifunza, Elisha alijifunza kwa umakini ya kama unapofika Yordani ili ufanikiwe ni lazima uyapige maji yagawanyike. Kwa sababu anatakiwa kurudi upande wa pili, analoweza kulifanya ni kuchukua lile lile vazi akayapiga. Na ndio maana alipewa vazi. Lile vazi alilopewa ndilo lilimsaidia kurudi vizuri. Kama asingeelewa kujifunza vizuri namna ya kulitumia vazi, huenda angeliacha pale pale, angerudi, angeona ni kana kama amepewa upuuzi. Kabla ya kupewa roho, alitakiwa apewe vazi ili alitumie vizuri, arudi upande wa pili. Sikiliza, Mungu ametupatia nyakati za kujifunza. Na ndio maana anasema sisi ni wanafunzi wa Biblia, enendeni mkawafanye wengine kuwa nini? Wewe ni kiongozi, penda sana kujifunza kuliko kufanya. Kuna wengi leo kazi ya Mungu wameiafifisha kwa sababu ni viongozi waliotakiwa wajifunze katika semina wafanye vizuri. Wakiitwa kwenye semina hawaji, wakiitwa kwenye maelekezo hawaji, alafu kwenye kutenda wako mstari wa mbele, lazima uharibu. Penda kujifunza kuliko kufanya. Ni ukiona uelewi uliza. Ni heri uwe mjinga wa kuuliza kuliko kuwa mpumbavu wa kutenda. Mpumbavu ni mtu ambaye habadiliki. Yaani amefika katika climax level ambayo hata umsaidie vipi hakuna mabadiliko. Ila mjinga ni mtu ambaye anajifunza, hajui kitu fulani, anapokifahamu anakuwa mwerevu. Hata mimi ni mjinga baadhi ya vitu, ila nikijifunza ninakuwa mwerevu. Na ndio maana wengine wanasema sikiliza ujinga wakati wa kuenda tu baba, kwa sababu hujui njia, ila kurudi wewe ndio unaelekeza njia ilipo. Penda kujifunza. Tumepatiwa Biblia ya kujifunza, tumepatiwa lesoni ya kujifunza, tumepatiwa nyenzo nyingi za kujifunza. Sikiliza, penda sana kujifunza kuliko kutenda. Halo, halo. Nataka niongee na vijana ambao kuna watu wazima kanisani waliwaona vijana wakawaamini katika kazi, wakawaita katika shughuli, lakini baadhi walivyoitwa hawakutenda vizuri kwa sababu hawakupata nafasi ya kujifunza, na kazi za watu wakaziharibu na kufanya wa vijana wengine wakose nafasi za kupatiwa nafasi, kwa sababu walipoaminiwa walishindwa kuaminika kwa kukosa nafasi nzuri ya kujifunza. Niongee na wanandoa ambao waliitwa na mchungaji kwa maelekezo ya ndoa na hawakuwa tayari kuyazingatia. Wanapofika kwenye ndoa wanasema, huyu baba kwa kweli nimepewa kichuguu, na kitakuwa kichuguu kweli kweli. Kwa sababu mlipopata nafasi ya kujifunza hamko tayari kujifunza. Semina zinaitwa, vile watu wanaita katika washa, mafundisho yanaitwa, makambi yanaletwa kila mwaka, lakini watu wanakuja wanakaa hawajifunzi, wanaondoka wanarudia makosa yale yale. Unapopata fursa ya kujifunza, jifunze. Furahia kujifunza. Unapofika wakati wa kutenda, tenda na furahia kutenda ulichojifunza.
Elisha anapata nguvu, energy, kwa sababu alipata wakati mzuri wa kujifunza. Anapofika wakati wa kutekelezaji anatekeleza vizuri kwa sababu alipata nafasi nzuri ya kujifunza. Wengine wanafundishwa kushona, lakini akiwa pale mapepe, kichwa kiko juu juu, bala wanaume, Akitoka hamna hata akapewa kudalizi na nguo imekaa hivi. Sasa ya huyu fundi Juma huyo hamna. Mwelekeo mbovu. Kwa sababu walipewa nafasi ya kujifunza, lakini katika kujifunza wako makini. Ngoja niwaambie, hakuna wakati bora kama wakati wa kujifunza. Kwa sababu wakati wa kujifunza ndio wakati unaotoa matokeo bora baada ya kujifunza. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kujifunza, tulia, jifunze. Ukipata nafasi ya kutenda, tenda kwa uaminifu na furahia kutenda kile ulichojifunza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linalofuata la ngapi? La sita. Kuwa makini na maombi unayofanyaje? Unayoyaomba. Jali kuomba maombi yatakayoongoza kutembea na Mungu. Usipojua unataka nini, ni bora usiombe. Elisha anaomba mwendo wa kutembea na Mungu zaidi ya Eliya. Naomba kurudia tena. Kuwa makini na maombi unayoyaomba. Jali kuomba maombi yatakayokuongoza kutembea na Mungu. Usipojua unataka nini, ni bora usiombe. Elisha anaomba mwendo wa kutembea na Mungu zaidi ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, fursa aliyoipata Elisha ilikuwa ni fursa ya kuomba kitu cho ambaye ni wewe omba lolote baba, lolote wewe omba, mimi nitakutendea. Jamaa anamcheka, wewe sikiliza, mimi hiyo roho yako mimi ndio naita. Jamani. Tena roho tena. Ukiniona nitakapoondolewa hilo utafanyeje? Utalipata. La, usiponiona hilo utalipata. Ngoja nikupe mfano mwingine. Suleiman. Suleiman naye anapata nafasi ya kuomba. Anaambia Mungu, sikiza, mimi mambo mawili tu, hekima na nini? Sikiza, kuna watu wamepata fursa nyingi za kuingia magotini kuomba, lakini bahati mbaya maombi mengi aliyoomba yalikuwa ni maombi ya ubinafsi. Kuna watu wengi tulipata fursa ya kuomba, hata leo tunapata, hata kwenye hii wiki tutapata, lakini maombi mengi tunayoyaomba sio ya kutuelekeza kutembea na Mungu. Sikiliza, anasema bali utafuteni ufalme wa na haki, na mengine yote mtafanyaje? Anasema hayo mengine mnayoyatafuta hata mataifa wanafanyaje? Wanayatafuta. Sikiliza, alafu mimi Baba wa mbinguni mimi nawapatia tu. Unajua kuna watu wanaamini kuwa Waadventista wa Sabato ndio kupata yote. Sikiliza, Mungu ni wa watu wote, wema na nini, na wote huangazia nuru ya uso wake. Wengine mbona hawa sio wa Sabato lakini wana magari? Sikiliza, kwani nani amekwambia Mungu anawagaia magari wa Sabato tu? Mungu ni wa wema na wabaya. Ila nyinyi watakatifu tafuteni kwanza ufalme na haki yake, mengine yote zidishiwa. Ila bahati mbaya wa Kristo leo nguvu nyingi imetumika kutafuta ziada, afu tunasahau swala la muhimu la kutafuta ufalme wa Mungu. Nguvu nyingi, maarifa mengi yanapelekwa katika ziada, tunasahau kiini kabisa cha sisi kutafuta ufalme wa Mungu. Maombi yetu yamejaa lawama. Sikiliza, kama tungalikuwa tunapata nafasi ya kuomba, maombi yetu yangejaa shukrani. Sikiliza, narudia, hamjanielewa. Kama tungalipata nafasi ya kuomba, maombi yetu yangelijaa shukrani. Mimi Mungu, hata kashamba si unakaona baba. Mimi Mungu, si muona Mama Juma umempa, mimi vipi? Mungu, asasi hata nani watoto wako amepiga na pamba, mimi ya kwangu vipi? Sikiliza, mwambie Mungu, ninakushukuru hata kwa hili ulionipatia. Ninaamini unaniandalia jambo lililo bora zaidi. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa familia hii. Ninaamini unaniandalia familia bora zaidi. Mwambie Mungu, ninakushukuru hata kwa elimu hii ndogo ulionipatia. Najua ndani ya elimu hii unaniandalia maarifa. Usipojua unataka nini, bora usiombe. Swali ni kwamba unapoenda kwenye magoti kuomba, unaomba nini? Yaani swala sio kuomba. Unaomba nini? Je, unaloliomba linakusogeza karibu na msalaba kuandaliwa kwa ufalme, au unaomba ziada? Kwa sababu Mungu anasema hata hao ambao hawasali mimi nawapaga. Sasa nyinyi tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ziada hizo hata watu wapagani mimi nawapa magari, nawapa nyumba, nawapa nguo, nawapa kila kitu. Sisi wa Kristo tuombee ufalme wa Mungu uimarishwe katika mioyo yetu. Mengine atatupatia kwa kadri anavyoona vyema. Mtu tangia asubuhi, Mungu gari. Tumechoka kutembea kwa Mungu. Atakupa gari itakufyeka miguu. Kweli gari tunalipenda, hata mimi napenda.
Ili kama ni mapenzi yake anipe, akiona alinifaa aache, anipe kilicho bora zaidi. Sijui mnanielewa? Mwambie jirani yako, hivi upo umeshaondoka? Jambo la saba. Niliwaambia yako mangapi? Hili ndio la mwisho eh? Sawa, jambo la saba. Mtambulishe Mungu wako kwa matendo yako mpaka watu watamani kutembea naye. Adhimia kutembea na Mungu mpaka wengine wavutiwe kutembea naye na kumtumikia Mungu wako. Acha watu wajivunie Mungu wako. Acha majirani wajivunie Mungu wako. Acha wanandoa wajivunie Mungu wako. Acha vijana wenzako wajivunie Mungu wako. Acha wafanyakazi wenzako wajivunie Mungu wako, maana wewe upo kama Yesu. Narudia tena. Mtambulishe Mungu wako kwa matendo yako mpaka watu wengine watamani kutembea naye. Adhimia kutembea na Mungu wako mpaka wengine wavutiwe kutembea na Mungu unayemtumikia. Acha watu wajivunie Mungu wako. Acha majirani wajivunie Mungu wako. Acha wanandoa wajivunie Mungu wako. Acha vijana wenzako wajivunie Mungu wako. Acha wafanyakazi wenzako wajivunie Mungu wako, maana wewe upo kama Yesu. Sikiliza, Elisha anapopewa nafasi ya kuomba, nataka nikuhakikishia kuona jambo jingine la kuomba zaidi ya Mungu wa Eliya. Yaani amemtazama, fikiria, angalia muda aliokaa na Eliya katika kujifunza. Lakini anapopata fursa ndogo ya ombi, anapotazama haoni jambo lolote la kuomba zaidi ya Mungu wa Eliya. Ngoja nikwambie wewe mama, wewe baba mnayeishi na mfanyakazi wa ndani ambaye sio Mwadventista, imefika mmewahi kuishi na huyo mtu ikafika mahali akatamani Mungu wenu, au mnamtendea mambo ya aibu ya kumnyanyasa kiasi kwamba hata atamani Mungu mnayemwabudu. Wewe ni mfanyakazi kwenye migodi, ukiwa mgodini imewahi kufika wana mgodi wenzako wakafika mahali wakatamani Mungu unayemwabudu, au wanasema huyu msabato kwa matusi huyu namkubali. Yaani kama kuna vitu namkubali jamaa anatukana. Kuna wakati tumehafifisha taswira ya Kristo mpaka watu wamepoteza mvuto wa Mungu tunayemwabudu. Elia anatembea na Mungu mpaka anafika mahali Elisha anapoona la kuomba haoni kitu kingine chochote cha kuomba zaidi ya Mungu wa Eliya. Ifike mahali wewe baba, mke wako amtamani Mungu wako unayemwabudu. Ifike mahali wewe mama, mume wako atamani Mungu unayemwabudu. Sikiliza, kuna wengine mmeolewa na ambao sio Waadventista, wako kule nyumbani, lakini namna mnavyoishi nao nyumbani kwa matendo ya ukatili, hawamtamani hata Mungu mnayemwabudu. Bahati mbaya inaenda sasa kwenda kanisani, mnajifunza ujinga kabisa. Yaani unaenda kuabudu hamna mabadiliko yoyote. Ngoja niwape kisa cha moja. Mama mmoja na huyu baba. Baba alikuwa ni mlevi wa kupindukia kabisa, mlevi konki. Jana anaitani amekubuu. Na mama huyu alikuwa ni msabato. Huyu mlevi alikuwa na marafiki zake. Wanafika wanalewa, wanalewa. Siku moja pombe ikiwa imefika kwenye vilele, wamewaka vizuri. Mzee akamwambia, jamani, turudi nyumbani kwa sababu tumechelewa sasa hivi ni usiku. Twende kwa wake zetu tuone namna watakavyotupokea na kutufungulia mlango. Jamaa akaanza kwa kwanza. Titi wamefika pale. Walipofika jamaa akagonga ngenge ngenge. Amenakwambia utakufa nje leo afunguliwi mtu. Kweli. Gonga, nakwambia wewe mimi sifunguliwa jinga mimi. Hapa tumefeli, twende kwingine. Genge genge wakaenda. Wanapofika katika nyumba nyingine, wanagonga, mama anafungua. Anafungua, anasema, mmeshaniletea walevi hapa. Mtakaa hapo hapo. Mama akafungua kawaacha sebuleni kaondoka. Kulala, kweli. Lakini walipofika nyumba ya tatu, yule mama Mwadventista. Walipofika katika ile nyumba, mama akawakaribisha, karibuni mashemeji, mko vizuri? Mama akawaandalia maji. Wakakaa wakala chakula vizuri, maji wakanywa, maji ya kuoga yapo. Walivyokaa wakakaa, yule jamaa wakaaga, mwacha yule jamaa nyumbani wakaondoka. Lakini waliporudi jioni, wenzake wakasema, jamaa wanatuambia kitu mwenzetu bora mtu. Yaani kama ni wake, si muona kilichotokea sisi. Hii ni mbaya zaidi. Hello. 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 Tatizo la kiufundi hilo. Sawa. Akasema wewe mwenzetu wewe una mke. Yaani sisi wote tumekataliwa na wake zetu. Lakini wewe mke wako amekupokea kwa upendo na akakukaribisha ndani. Yule jamaa maneno yakawa yamemuingia moyoni. Sasa alivyorudi jioni akamshukuru sana mke wake. Siku hiyo hakunywa. Akarudi vizuri akamwambia mke wangu, Mimi niambie jambo lolote unalopenda mimi nikutendee. Juzi umeniondolea aibu. Ilikuweje? Nikamwambia sikiza, mimi jambo moja tu. Mimi naomba uache pombe na twende kanisani basi, sina jingine. Mzee akasema basi hilo nitalitenda. Na nataka nikwambie kwa tabia ya yule mama, huo ndio ulikuwa mwisho wa yule mzee kunywa pombe. Sikiliza wanawake mlio kanisani, ishi maisha ya Ukristo. Kristo awakilishwe kwenye maisha yako. Hata watoto wako waseme kwa kweli mama yetu ni Mkristo. Ifike mahali waume zenu waseme kwa kweli mke wangu ni Mkristo. Baba, achana na mambo ya kugombeza gombeza, kupiga piga wake zenu. Ifike mahali wewe baba uwe hata unachokifanya kanisani, watoto na mama asema kwa kweli mume wetu, baba yetu, mume wangu huyu ni Muadventista kweli kweli. Ngoja nikupe kisa cha mzee wa kanisa mmoja. Mzee wa kanisa alikuwa anamnyanyasa sana mke wake, tendea kwa hiana vibaya vibaya. Siku moja yuko kanisani, yule mzee ndo alikuwa anahubiri. Alipokuwa kanisani akauliza swali, jamani, ni nani ashawahi kumuona shetani hapa kwenye hubiri lake? Watu wakatulia, bi mkubwa alikuwa nyuma kule. Sasa mke wangu tena mkono tena huyu inakuweje? Mama karibu mwa kumuona shetani mbele ya watu, huwezi kuambia usinyooshe. Nimeona mke wangu baba amenyosha anaonyesha. Mama wewe shetani umeona hapa? Ambia shetani si huyu hapo mbele. Kwani kuna haja ya kwenda mbali? Yaani mama akimtazama mume wake amuoni mzee wa kanisa, anamuona shetani. Unajua kuna wakati tunahudumu hapa, lakini wake zetu wakitutazama wanaona ni mashetani yako mbele. Baba, watoto wakikutazama namna unavyowakarimu watu wengine, ukarimu huo hauoni nyumbani. Taswira ya Kristo imefifishwa katika nyumba zetu. Taswira ya Kristo imefifishwa katika kazi zetu. Taswira ya Kristo imefifishwa katika biashara zetu. Sikiliza, simama ifike mahali umwakilishe vizuri Mungu na watu wengine wamtamani Mungu naye muabudu. Mwisho, usiogope kuvuka Yordani. Mwambie jirani yako usiogope kuvuka Yordani. Yaani kuna wengine hata hawajatamka washaogopa tayari. Mwambie usiogope kuvuka Yordani. Sikiliza, usiogope kuvuka Yordani kwa kuwa umekaza. Sijasema mseme tena jamani. Usiogope kuvuka Yordani kwa kuwa umekaza nia yako kutembea. Kwake Yordani si kitu. Ikiwa Bwana alimvusha Elisha, Bwana atakuvusha na wewe unapotaka kwenda. Sikiliza, usiogope kuvuka Yordani kama umekaza nia yako kutembea naye. Kwake Bwana Yordani sio kitu. Kama aliweza kumvusha Elisha, Bwana atakuvusha na wewe unapotaka kwenda. Katika elimu yako atakuvusha, katika kazi atakuvusha, katika uchumba atakuvusha, katika masomo atakuvusha. Sikiliza, wewe mama usiogope kukosa watoto. Kama Bwana alimpatia Sara watoto katika tumbo lililokufa, atakupatia na wewe mtoto. Kijana, usiogope kukosa kazi. Kama Bwana aliwapatia watu kazi wasiostahili, na wewe una sifa zote, Bwana atakupatia kazi. Sikiliza, usiogope kukosa mume au mke. Kama Bwana aliwapatia wengine waume na wake wazuri, wakati ukifika na wewe atakupatia mume na mke mzuri. Huna biashara, usiogope. Bwana wetu yeye hutukirimia vilivyo vyema. Usiogope kuvuka Yordani. Kama Bwana alimvusha Elisha, atakuvusha na wewe. Sikiliza, zaidi ya yote tumuombe Bwana tusaidie tufike katika Yordani ya mbinguni. Tusimame tuombe. Pastor Eli, karibu. Utupe kusikia
sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani.
Basi kila jicho likiwa limefumbwa, tukiwa katika hali ya utulivu, tuombe. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tudumu kukushukuru sana kwa sababu unajua kutuhudumia. Tudumu kukushukuru sana kwa sababu unajua kutupatia vilivyo vyema. Tudumu kukushukuru kwa sababu unajua kutukirimu kwa hali ya juu. Jina lako litukuzwe sana. Ukweli ni kwamba mchana wa leo umetuweza kutuhudumia kwa namna iliyo njema, ukitueleza namna unavyoweza kutupatia ujasiri wa kuvuka Yordani. Ukweli ni kwamba Baba wa mbinguni, tumesikia mioyo yetu ikisukwasukwa kwa namna iliyo ya ajabu, tukisogezwa karibu na wewe. Tunatamani katika makambi haya, hasa katika hotuba iliyokwisha kupita mchana wa leo, vikatubadilishe na kutufanya kuwa wapya. Baba mwema, tunatamani sana wewe Mungu wa ajabu, wewe uliye Mungu wa pekee, uliyempatia moyo mwema, uliyempatia Elisha, wewe Mungu wa thamani ya ajabu, twaomba Roho wako maradufu katika mioyo yetu inayoweza kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Twaisihi mchana wa leo katupatie katika kambi hili. Tunatamani kwa zile nguvu zako tusaidie tuweze kwenda kwa watu wengine. Baba mwema, tunatamani Roho wako mwema akatusaidie kubadilika, ili maisha yetu yakasomeke kama kitabu chema kinachofaa kuigwa. Baba mwema, mtumishi wako, mtoto wako Gwirisha amesema kama ulivyomuagiza, nasi tumesikia. Tunaomba mchana wa leo Roho wako mwema akajae ndani ya mioyo yetu. Lakini kadhalika kwa mtoto wako Gwirisha, atasema tena na tena jioni na kuendelea kwa siku zingine, mpatie vya kusema na nguvu za kusemea. Mwisho wa siku kambi hili tukakiri wazi ya kwamba Baba umetuhudumia. Mwisho wa siku tukakiri wazi kwamba Baba umetufundisha, na sisi tukakubali kufundishika, hali tukijitoa maisha yetu kwa ajili yako. Mchana wa leo tunaomba ukawaalike walio mbali, wako walio kwenye kazi zao, waalike kufika mahali hapa, wajifunze kutoka kwako. Tuna imani hautatuacha, na ibada zote zitakazoendelea utaendelea kuwa Mungu wetu. Twaomba kwa imani katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Ndugu msikilizaji, tunashukuru kwa vile umekuwa nasi tangia mwanzo hiki. Basi tunapoenda kuhitimisha kipindi chetu cha hotuba, kwaya iliyoko mbele yetu ni kwaya kutoka kanisa la Mkombozi, inaitwa Galilaya Kwaya. Hivyo kutufuatilia hapo saa 8 tutakuwa na kipindi kizuri cha uimbaji. Hivyo endelea kwa pamoja nasi na endelea kualika majirani waendelee kutufuatilia katika Star Light TV. Barikiwa na Bwana.
E Bwana Mungu, naomba uniumbie moyo safi na roho iliyotulia, nijitenge mbali na ya ulimwengu, niishi ndani yako siku zangu zote. E Bwana Mungu, naomba uniumbie moyo safi na roho iliyotulia, nijitenge mbali na ya ulimwengu, niishi ndani yako siku zangu zote.
Nisafishe maovu yangu yote Bwana, nilitanga mbali sana na wewe Bwana, nilifanya mambo yasiyokupendeza, na japo Bwana leo unisamehe, nisafishe maovu yangu yote Bwana. Hakika wewe Bwana mwingi wa rehema, huruma zako na fadhili za milele. Hakika wewe Bwana mwingi wa rehema, huruma zako na fadhili za milele. Hakika wewe Bwana mwingi wa rehema, huruma zako na fadhili za milele. Hakika